Awali nilikufahamisha kwamba tutazungumzia kuhusiana na wanafunzi wakiwa likizoni. Tunaangazia changamoto za wazazi na walezi wakati huu ambapo wanafunzi wapo likizoni. Studioni sipo peke yangu, nipo naye Lois Achayo Baraka ambaye ni mzazi, lakini pia nipo naye Otoa Sifuna ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu papa hapa studioni. Na sitaki nipoteze muda, moja kwa moja nianze na Lois. Wewe ni mzazi na sasa hivi wanafunzi wamefunga takriban wiki ya pili imeanza sasa hivi kama sijakosea.
Ndivyo.
Hivi kitu kikubwa ni kipi ambacho ni changamoto ipi kubwa sana sasa hivi kwa wazazi? Manake wametoka shule wanafunzi sasa hivi wapo nyumbani. Changamoto ile kubwa ambayo sasa unasema kweli hawa wanafunzi, manake wengine wanasema heri hata shule zingeendelea. Wewe unaionaje?
Changamoto ndazikusanya kama mara mbili. Moja ni uzoefu wa teknolojia kwa upande ambao unaegemea sana kutoleta nidhamu bora katika kwa maisha ya mwanafunzi. Na ya pili sasa nipeleke upande wa mzazi kwamba hatuna nafasi kazi, kila mara tunataka kufanya kazi, so hakuna ile muda wa kujipata kwamba unakaa na mtoto wako ndio muweze kuelewana na hata kufanya hizo wanaziita homework kwa kimombo.
Kwa hivyo hizo ndo changamoto mbili kuu. Sasa niende kwako tena Otoa Sifuna. Otoa Sifuna sasa amesema kwamba kuna changamoto mbili kuu. Amesema kwamba muda wa mzazi kusaidia mwanafunzi kufanya hizi kazi za ziada. Sasa tuje sasa hivi, unajua CBE ama CBC imekuja na kazi nyingi sana za ziada kwa mwanafunzi ambazo zinahitaji mzazi sako kwa bako na mwanafunzi. Sasa kuna huyu mzazi tuseme kama Lois hapa, yeye ni wakili, ana shughuli nyingi sana ofisini, lakini sasa hivi pia tena ana jukumu jingine la kuwa mlezi, kuwa mzazi. Atawezaje kubalance haya mambo yote mawili?
Na, asante sana Sam kuniita katika studio hii ya KTN ambayo mimi naifainikia kabisa kwamba mnapea kipaumbele masuala ya elimu, masuala ya vijana, na tunapofanya hivi tunakuza jamii ambayo inajikimu. Ndio utapata kwamba wazazi wengi, na sio kwamba napeana lawama kwa wazazi wengi, lakini utapata wengine wao wametelekeza jukumu lao la kuwa mzazi. Ndio tunatafuta hizi hela, Sam. Hizi hela lazima zitafutwe, lakini iwapo utakuwa unafanya kazi kutokea kunapokucha, unarudi nyumbani usiku, hujamwona huyu mtoto, anapoenda shuleni haupo, anaporudi haupo, basi kama mzazi kuna nafasi fulani ya mwanafunzi, ya mtoto wako ambayo utaipoteza. Mimi changamoto yangu kwa wazazi ni kwamba muwepo. Ndio hii CBE imepeana nafasi kubwa sana kwa mzazi, inaitwa parental engagement. Si kwamba eti umesoma, una degree, unajua haya masomo yote ambayo yenye kwenye mtaala, lakini ile tu hali ya kuwepo, kutengeneza mazingira ambayo mtoto wako anajua ya kwamba kuna mama, kuna baba au kuna mlezi ule caretaker yoyote yule, ili aweze, unajua tunazungumzia kuwajibika. Hawa watu ambao mimi naita Gen Z, hii ni nafasi yao, Sam Amani. Mtandao hii digital space, this is where they are operating. Kwa hivyo unapokuwa ya kwamba kila space, kila democracy inakuja na regulation. Sasa iwapo mzazi utawachilia tu ya kwamba wacha mtoto wangu afanye kile atakachokitaka kwenye mtandao, basi utapata ya kwamba shida zinaanza kujitokeza.
Sasa nije kwako tena Lois, amezungumzia kuhusiana na swala la mtandao. Bila shaka mtandao wa kijamii tunasema social media. Tukilinganisha karne ya sasa hivi na pale awali, si wanafunzi wengi katika umri ule mdogo walikuwa na uzoefu na uelewa wa mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi hata pale nyumbani labda umeona kwamba mtoto wako japokuwa na miaka kama tuseme kwa mfano kama miaka 5, lakini ukimpa simu utakuta amefika mahali ambako hata hukutarajia. Sasa changamoto ya mitandao ya kijamii katika sasa kuwalea watoto ambao sasa hivi wapo likizoni, sasa hawana kazi nyingi za shule kulinganishwa na wakati ule wakiwa shule. Hivi changamoto kama hii wewe kama mzazi unaikabili vipi? Maanake kwa kweli mtoto ukimwachia nafasi ya kutumia ya mitandao ya kijamii kwa kweli hakuna vile ambavyo ataweza kufanya hata homework, lakini pia hata wajibika nyumbani. Maanake mojawapo likizo pia ni kumfanya mtoto pia aweze kuwajibika majukumu mengine ya nyumbani ili kumkuza na kumwandaa kwa maisha ya baadaye.
Vyema kabisa. Kwa hivyo tunasema kwa Kiswahili kuna methali ambayo nyinyi huisema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Na hiyo kama mzazi pale ambapo sasa unapata kwamba watoto tayari umemzaa katika generation ambayo mtandao ndio inasema kila kitu. Sasa ni wewe kama mzazi uhakikishe kwamba mtoto anapokuwa katika miaka ya 0 to 9, wanasaikolojia wanasema mtoto anaweza develop interest kwa kitu chochote kile, including wanaweza hata jifunza zile inaitwa languages nyingi sana kushinda ambavyo mkiacha sasa mtoto akianza kufika kama miaka 12 kuendelea. So ukijua hiyo kama mzazi, hii anapokuwa umri wa 0 to 9 ambapo mimi sasa niko hapo, unahakikisha kwamba inapokuja kwa mambo ya teknolojia, badala ya kumuonesha hizi Instagram, hizi sasa social media platforms, TikTok, we kama mzazi, kwa sababu pia unakuja nyumbani kila wakati unajipata uko tu kwa TikTok, uko kwa Instagram.
TikTok.
Mtoto wanasema mtoto monkey see monkey do. Sasa we ni wewe kumuonesha kwamba kuna mambo mengine ambayo inafanyika kwa mtandao kama coding. Fanya huyu mtoto kwamba aanze kuelewa kuna vitu tunaweza fanya, kuna kingine kinaitwa Roblox, kuna robotics. Muonyeshe vitu ambazo mtandao inaweza mfanya akili yake ichangamke na aweze kuwa mbunifu katika siku zake, including hata waoneshe kwamba watoto China wa miaka zao kuna vitu wanazofanya isipokuwa tu kwenda TikTok.
Yeah.
So tunapotumia mtandao ile kwa uzuri, ile ijenge mwanafunzi, then tunasema mtandao hauna shida. Shida inatokea ambapo wewe kitu ambacho kama mzazi pia unaonesha mtoto ni kufanya nini? Twende TikTok, twende Instagram, twende Facebook. Na hatusemi hiyo yote ni mbaya, tunasema tunaweza yatumia bado kwa kuzungumza na kuconnect na wenzetu, lakini muoneshe ile interest ya vitu kama sasa coding, mtoto aweze kukua mtoto wa manufaa katika jamii.
Aha. Au Sifuna, turejee tena katika suala ambalo Lois hapa amelizungumzia.
Yeah.
Amesema kwamba si busara kumwachia mtoto kuangalia mitandao ya kijamii kama vile TikTok akiwa na umri mdogo, ile mitandao ambayo inaweza pia kumuondoa ama kumpeleka mbali na yale masomo.
Naam. Kimombo wanasema distraction.
Distraction.
Naam.
Sasa wewe kama mtaalamu wa masuala ya elimu, je, kuna programu tumishi, yani apps ambazo zinaweza kumsaidia kuchangia ukuaji wa mtoto hata kimasomo wakati akiwa nyumbani, pasi na wao kuwaruhusiwa ama tuseme Lois hapa sasa hataki mtoto wake sasa awe anaangalia TikTok.
Naam. Yes. Naam.
Je, kuna vitu kama hivyo ambavyo hizi programu tumishi zipo ambazo ni kwa ajili ya manufaa ya mwanafunzi?
Nilipompata mwenzangu hapa Lois amesema kwamba hii mitandao si, it's not a devil in its own making. Ni jinsi inavyotumika katika kuelekeza hawa watoto wetu ile kwa kimombo tunaita creativity. Utapata kwamba nchi zilizobobea alivyosema pengine Uchina, South Korea, wanatumia hizi mitandao kwa manufaa ya kujiendeleza.
Uchina.
Utapata kwamba ubunifu mwingi na kwa sababu hawa vijana tunaoongelea sasa hivi hii ndio nafasi yao ya wajua. Wewe Sam Amani, wewe ukikuwa katika ile umri ulikuwa pengine wacheza na udongo. Mimi nakumbuka bana, tulikuwa tunacheza udongo, tunatengeneza magari pale, vitu za kufanya na mikono.
Nilikuwa nacheza na udongo, tengeneza magari pale ya vijiti, vitu kama hivyo, alafu unaendesha endesha mtaani.
Sasa utapata kwamba ile paradigm shift sasa hawapo kwenye kutumia udongo, hawatumii vijiti, hawatumii. Mimi nakumbuka siku moja niliweza kutengeneza ile wire, ile hook. Unatengeneza hook, unaweka hii string, unaweka bait hapa, unaenda mtoni, unashika samaki. Waona? Ule ni ubunifu ambao uliweza kunisaidia nipate yule samaki ambayo alikuwa kitoweo.
Ni ubunifu wa hali ya juu.
Je, hawa wanapo kaa kwenye TikTok wanajiuliza bag ni ya nini? Je, manufaa ya hawa jamaa ambao wenye wako TikTok kutoka asubuhi mpaka jioni, usiku wa manane. Na nimemsikia mwenzangu ambaye ni mzazi pia, mimi mzazi, utapata kwamba hawa watoto hata hawalali. Ile inaitwa online time, screen time. Utapata kwamba wazazi wengi wanakumbana sana na changamoto ya kujiuliza mtoto wangu anastahili kuwa kwenye screen for how many hours. Wengine hadi unaenda kuchungulia kwenye bedroom uone kama bado amezima simu ama amelala.
Amelala.
Kwa hivyo sisi kama jamii, sisi pia tuweze, amesema monkey see monkey do. Sisi kama adults, wazazi, walimu, walezi na kadhalika, tunatumia pia Hizi mitandao kwa manufaa gani?
Walezi.
Iwapo pia mimi mtu mzima kama mimi Otoa Sifuna nitatumia mtandao pengine kukutusi wewe, waona, nitumie mtandao kwa njia ambayo si njema. Huyu mtoto ambaye yupo kwenye mtandao, wewe mama yuko kwenye mitandao, na wazazi wengi hawajui ya kwamba hawa watoto pia wanawavizia, wanajua kwamba huyu ni mamangu, huyu ni baba, huyu ni shangazi, ako kwenye mtandao. Lakini ile content ambayo pia wewe una hiyo nafasi yenye mtandao haiwezi kuwa ni yenye kuwa na maadili ya kuelekeza hawa wajue ya kwamba oh, hata ninapokuwa kwenye huu mtandao kumbe it's just like any other social space ambayo public image yangu ina manufaa sana.
Unaitazama.
Lakini sisi kama katika sekta hii ya elimu tunajiuliza swali moja. Je, mitandao imeweza kuchangia katika ile inaitwa cognitive, ile ukuaji wa bongo, ubongo wa mtoto ili aweze kusoma na kuandika? Utapata ya kwamba Sam, nchi kadha wa kadha sasa zimeanza kusema kwamba tunaweka ile iPad na mitandao kando, watoto waweze kusoma vitabu. Nakumbuka nilipokuwa shuleni tulikuwa tunasoma hichi kitabu cha Kiingereza Tom and Mary, na tulikuwa tunasoma page by page, tunaandika ile handwriting.
Tom and Mary nilisoma pia. Ha. Aha.
Sijui kama wewe mwalimu wako kakufunza jinsi ya kuandika handwriting.
Jinsi ndio.
Hawa watoto bwana hawaandiki kwa kutumia mkono, hiyo penmanship haipo.
Ah.
Hawa jamaa kusoma pia imekuwa ni ya kudidimia. Kwa sababu gani? Wako na inaitwa short lived gratification. Anataka, umeona hizi reels, hizi reels zao haziendi more than 3 seconds. The maximum maybe 1 minute. Ikienda more than 1 minute, huyu mtoto anaanza kuboeka. Ni watoto wa instant generation. If it's not coming within a short period of time, niko disengaged.
Aha.
Wewe ulisoma riwaya bwana, pengine ukurasa kama 300 hivi, na ukakumbuka muhusika mkuu, wahusika wadogo, maudhui yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi wapee kitabu kimoja tu hivi wasome, watasema this is too voluminous.
Eh.
Wanataka vitu ambayo okay, hatukatai ni watu wenye wanajifunza kutumia visual imagery. Lakini sasa tuweze kutap into hiyo space, tuhakikishe ya kwamba ile cognitive development yao inaweza kuwa nurtured. And up until tufanye hiyo sum, itakuwa ya kwamba viwango vya elimu yetu vinaanza kurudi chini. Juzi wametoa statistics, wanasema literacy na numeracy skills katika nchi zote in the last 5 years vimekuwa ni vyenye kudidimia. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wasomi bwana, if they are reading, they are reading social media. They are not reading real books.
Nitakuja tena kwako baadaye nikuulize sasa tufanyeje, lakini nirudi tena kwa Alois. Sasa wewe mtoto wako sasa yupo nyumbani sasa hivi, una majukumu ya kazi, lakini pia una majukumu ya uzazi, ya ulezi kweli. Huyu mtoto wako lazima asome pale nyumbani, kwa sababu likizo haimaanishi kuja na kusahau vitabu. Lazima adurusu vitabu, lazima afanye si homework tu, lakini lazima awe kila wakati anasoma kujikumbusha na kujifahamisha yale mambo ambayo amekuwa akifundishwa kule shuleni. Sasa unayatekelezaje majukumu haya? Maanake hakika kwa wengi inaonekana kama kibarua kigumu, kwa kuwa amezungumza kwamba mzazi anaenda kazini saa 2 awe yupo ofisini, lakini pia ikifika saa 12 amerejea nyumbani amechoka. Maanake kuchoka kupo, umechoka.
No.
Umechoka pia una jukumu pia la kumwandalia chakula huyo huyo mtoto, lakini pia una jukumu la wewe mzazi tena kumsimamia na kumsaidia kufanya kusoma na kumweleza ama kumweleza zaidi mahali ambapo amesoma hajaelewa.
Ile homework.
Sasa wewe kama mzazi haya yote unayafanyaje?
Kwanza ni jibu swali lako ambalo ulikuwa pia umeuliza Bwana Sifuna hapa, ukiuliza kwamba vitu kama apps gani zile zina manufaa kwa wanafunzi. Moja, mi kama mzazi zile ambazo nimeona zikinisaidia ni apps kama Adapted Minds. So unapata ukienda hapo wanapewa zile changamoto za kisayansi, jaribu kuangalia kama unaweza tengeneza televisheni. So unapata mtoto anasukuma sukuma vidude fulani, anajaribu ni kama anajaribu kutengeneza. Sasa badala ya nyinyi ambao mlikuwa mnatumia hiyo matope, sasa wanatumia screen kuleta kila kitu pamoja. Pia kuna Splash Learning, hiyo pia bado inawasaidia kucheza na kusoma.
Na pia kuna ingine inaitwa Kahoot. Hiyo sasa inawasaidia kutengeneza maswali, alafu tunaona nani anaweza jibu haraka na hizo majibu zitakuja. Unapata mtoto anafurahi kwamba mimi ndo nimejibu wa kwanza na sisi wote tumepata. Naam, sasa nikirudi katika swali lako la pili ambalo umeniuliza ni kwamba ni nini nafanya kama mzazi kuhakikisha kwamba mtoto hata atakaporudi katika muhula wa tatu, kwa wale ambao wanafanya CBE, wale wengine wa zile curriculum za nje I think sasa wamemaliza academic year, wanarudi wanaanza sasa mwaka mwingine Septemba, ni kuhakikisha kwamba kile ambacho pia sijasema, niko na ile background ya ualimu, nilisomea ualimu kidogo,
Wanaanza ingine
Oh,
so unapata ninaelewa vile ambavyo lesson inatengenezwa.
inafaa kuwa.
So unahakikisha kwamba asubuhi tukiamka watu wapate staftahi. Wakishamaliza kupata staftahi, tujiulize ni nini kimetendeka usiku, ni nini ambacho kilikufurahia, nini ilikufurahisha usiku. Baada ya hapo mimi nitaelekea kwenda kazi, lakini ninapoelekea kwenda kazi tulitengeneza kitu inaitwa ratiba na huyu mwanafunzi kwamba kutoka saa 2 sasa hadi saa 4 utakuwa unasoma. Baada ya saa 4 tusisahau kwamba children rights inasema mtoto si tu kila mara pia asome. Children rights pia inasema mtoto acheze, mtoto atangamane. We need a holistic child. So kile ambacho pia inafaa tunazingatia sana ni hatutaki tu mtoto ambaye ni book smart peke yake, lakini ajui vile ya kukatakata katika maisha, kwa sababu unapata watoto ambao mara kwa mara ambao walifanya vizuri katika mitihani, tukiuliza walienda wapi leo hii, unapata mtoto kwa vile hakujua jinsi ya kutengamana na watu, au watoto walipotelea mahali, walidhani dunia inafaa kuwalipisha kwa kukua werevu, lakini sivyo. So nahakikisha kwamba akishasoma muda kama miwili, kwa sababu mtoto wa miaka 9 bado ni mdogo, anafaa kuendelea kucheza na wenzake.
Mdogo.
So baada ya hapo aende acheze, then tutakutana jioni tupitie hiyo kazi pamoja. Ndio, na pia tunaambia walimu pia msipee mtoto kazi ya ziada mingi. Mtoto pia anafaa kuenda kutembelea shosho, kutembelea shangazi, na pia tufanye hizi vitu zingine kama hizo basketball, kumpeleka program zingine zenye si tu kila mara
michezo.
Si darasa peke yake.
si baada ya darasa peke yake.
Asante sana. Mmezungumza hapo, mmenikumbusha mbali, maanake nakumbuka wakati ule watoto wetu na tulikuwa tunaunda magari kutumia vijiti na pia tulikuwa tunaunda magari kutumia huu udongo, alafu kisha ukiendesha hayo magari njiani, kama gari lako ni kubwa unashabikiwa mno na wenzako na unaweza kuitwa number one. Hata nakumbuka mtihani wangu wa kwanza nikianza shule mwaka huo, miaka hiyo ya zamani, nafikiri mwaka kama 2000, mwaka 2000 hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulitengeneza gari la udongo na likaibuka bora, nikasonga mbele katika darasa jingine.
Ungeendelea na pengine mtindo mkondo ule, ungekuwa sasa hivi umetengeneza gari lako bwana.
German machine.
Eh?
Ila tu hatukuwa na hivyo vifaa vya kisasa ambavyo hata kuna programu ambazo wanatumia.
Naam.
Yeah.
Nafikiri ni mabadiliko ya maisha.
Yeah.
Mtazamaji, dakika ni 57 baada ya saa 5, utaturuhusu tupate pumziko fupi. Tukirejea tutakuwa tunazungumza mengi. Kumbuka tutakuwa tunazungumzia nidhamu, tabia, jinsi usalama wa wanafunzi, gharama pale nyumbani, wazazi wanamudu vipi gharama, maanake watoto wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni inakuwa gharama, itakuwa matumizi ni tofauti na wakiwa pale nyumbani. Kumbuka pia watoto hawa wanakuwa, kwa hivyo matumizi yao yapo juu sana. Tutakuwa tunazungumza hayo, ila kwa sasa uturuhusu tupate angalau tama la maji. Tukirejea ni mengi zaidi, usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji katika Yanayojiri. Kumbuka katika awamu yetu hii ya pili tunazungumzia masuala ya wanafunzi wakiwa likizoni. Ni changamoto zipi ambazo wazazi na walezi wanakumbana nazo wakati wanao wapo nyumbani kwa likizo? Kumbuka hii ni wiki ya pili kama sijakosea. Studioni nipo naye Lois Cheo Baraka ambaye ni mzazi, lakini pia nipo naye Otoa Sifuna ambaye ni mchanganuzi na mtaalamu wa masuala ya elimu hapa nchini. Nije kwako Sifuna. Lois alikuwa amezungumza kwamba pale nyumbani ili kuhakikisha kwamba mtoto wake anafanya kazi jinsi ambavyo mtoto wake yupo pale nyumbani, ameunda ratiba kwamba anaamka asubuhi kuna staftahi, lakini pia ikifika saa fulani kuna kusoma kidogo, lakini pia jinsi ambavyo siku inaendelea kuna muda wa kwenda kutangamana na marafiki zake, kucheza, vitu kama hivyo vyote. Hivi nikuulize, kuna umuhimu gani kwa mwanafunzi akiwa likizoni kuweza kuruhusiwa kufanya haya mambo yote? Kwanza kujihusisha na shughuli za nyumbani, pia kusoma akiwa nyumbani, lakini pia kupata ruhusa kwenda kutangamana marafiki zake, kucheza, lakini pia kwenda kutembelea hata amesema shosho, vitu kama hivyo.
Shosho kule mashinani.
Hivi inachangia nini katika maendeleo ya elimu ya mwanafunzi akiwa pale nyumbani?
Ya, ninapomsikiza mzazi kama Lois hapa ninajivunia kwa sababu ni mzazi anayejua ni nini kinaendelea katika ukuaji wa elimu ya mtoto. Utapata kwamba mazingira ya nyumbani na mazingira ya shuleni, Sam, ni karibu sawa. Ndiposa utapata kwamba kuna wazazi wengine siku zinapoendelea na utandawazi na globalization wameamua hata kufanya homeschooling. Ukiwa na ratiba nzuri tu ambayo mtoto wako anaweza kuwa engaged full time, masomo hayasimami. Unajua kuna dhana ya kwamba shule zinapofungwa bas kusoma kumesimama. That is a fallacy. Aliposema utapata ya kwamba yeye ana ratiba, mtoto anapoamuka anafanya nini. Amezungumzia swala ambalo mimi nalijivunia sana kwa sababu utapata kwamba huyu mtoto si vitabu tu, kwa sababu amekuwa na very high octane engagement na vitabu kwenye shule. Kwa hivyo vitabu vinastahili kuwa pengine kusoma kukuwe reduced kidogo, lakini aweze pia kucheza pia, aweze kufanya ile inaitwa social networking marafiki. Wanasema no play and work makes Jack and Jill a dull boy and girl. Anapomkubaliana mtoto aenda hata kule kwa shosho kule mashinani.
Tembelea.
Mi nakumbuka tulipokuwa tukienda nyumbani, shule zimefungwa, unaenda kumtembelea your grandmother au your grandfather, unajua ya kwamba pia kuna maadili ambayo hawa wazee walikuwa nayo. Mimi mwenyewe unaponiona hivi, Bwana Sam, I'm a very good storyteller. Na hizi stories niliweza kuzisikiza pengine kwa babu yangu, kwa nyanyangu, ikakuwa ni kwamba it's a past generational legacy. Sasa hivi watoto wengi hawaendi nyumbani mashinani. Shule zinapofungwa wako tu mjini hapa kwenye nyumba, mitandao ambayo tumeizungumzia sana. Juzi nimeona mwingine kampeleka mtoto wake bwana, anapofika anaona kondoo. "Hey mom, this is my what is that?" Eh?
Hajui kondoo.
Na ni kondoo, hawezi kuishika hivi, anapeleka kijiti hivi akishika kondoo. Huyu mtoto, mimi niliposoma hizo enzi kulikuwa na somo linaitwa agriculture na tuliweza kuvuka mifugo, tukajua ambapo pengine sungura wanakuwa bred, kuku pale.
Ndio.
Mtoto hana hata hajui kuku bwana. Kuku inapokuja anadhani sasa hapo amevamiwa, anatoroka.
Ama kuku alikuwa na vifaranga.
Naam.
Sasa unajua pia hata ukimfuata atakufuata.
Anakuwa traumatized na mamake. Unajua sasa pia generation ya mamas, the kind of wazazi tunao, especially our first time mothers. Oh, you're traumatizing my child. Kesho hii amemrudisha Nairobi.
Nairobi.
Hataki huyu mtoto atangamane, ajue ya kwamba huyu ni shangazi, huyu ni cousin. Hawa watu wanakutana tu pengine kama kuna msiba kule nyumbani wanazikana.
Kama kuna sherehe.
Juzi nimesikiza taarifa ambayo ni ya kusikitika sana. Hawa watoto wajua, wengine wao wameanza kubalehe sasa, wanakuwa teenagers, wanakutana vyuo vikuu na wanaweza kuchumbiana sana katika ile close relationship.
Ndio, ndio.
Shida si yao, shida ni yetu sisi kama wazazi na walimu na caregivers. Hatutaki ya kwamba tuweze kupanga nafasi hawa watoto hata wajuane. Tunapokuwa na extended family meeting, tunapeleka hawa watoto nyumbani, wanajuana, wanasema, "Oh, kumbe huyu ni mpwa wangu, kumbe huyu, hey, yuko Egerton, huyu ako Moi, huyu ni, this is my cousin."
Huu ni kazini yangu.
Waona? Kwa sababu hawa watoto wanapokaa tu mazingira hiyo micro environment, hawawezi kupanuka katika akili zao, hawawezi jua kwamba hata hii conflict resolution mechanism ambayo tunaizungumzia kila wakati, hawa watoto wajua, wewe pengine ulipata hiyo nafasi ya kukua katika ile nuclear family.
Ndio.
Nakumbuka sana mzee wetu, babu kabla hajafa, ilikuwa chakula kinapikwa pahali pamoja, alafu kila boma, wajua alikuwa mzee wa maboma mengi bana. Kila mama anapika chakula chake, alafu kinapoiva it is brought to a central location.
Inaletwa kwa pamoja.
Kila mtu anakula pamoja na tukakuja tukajua ile hali ya kuwa communal living. Sasa hivi unapozungumza ya kwamba watu hawajuani, maisha haya tunayoishi Nairobi, wewe waelewa, hata ule immediate neighbor humjui, shida inapotokana tokeza hujui, eh?
Ndio. Ndio.
Mtu unasikia Sam Amani alikufa 2 weeks ago kwa nyumba yake, even the closest neighbor hajui.
Na ni jirani yako tu hapo.
Kwa hivyo hawa watoto sisi tuna jukumu kama wazazi, caregivers, which kind of legacy tutawacha kwa watoto wetu, wajue ya kwamba mama ndio najua tunapozungumzia familia sasa hivi, I'm cognizant to the fact, Sam Amani, hatuzungumzii tu familia tuliyoijua ya kitambo ya baba, mama na watoto. Kuna familia sasa hivi aina nyingi sana.
Ndio.
Kuna familia ambayo ina mama peke yake, familia ambayo ina baba peke yake, familia ambayo ina watoto peke yake. Waona? Kwa hivyo changamoto hizi zimejitokeza. Sisi kama wadau sasa tujiulize swali kuu, hawa watoto wataishi aje? Kwa sababu si mazingira ile ya kitambo. Wataweza kujua kwamba kuna dini pengine, wapelekwe kila Sunday school, uweze hata wewe kama mwenyewe mzazi uendi kwenye kanisa, tafadhali jaribu ya kwamba mtoto anaenda ile Sunday school asome Biblia bwana. Huwezi soma tu kwamba mtoto atafunzwa na ulimwengu, atafunzwa na ulimwengu kivipi, eh?
Atajua tu.
Pili, kuna haya maadili ya Kiafrika ambayo sasa tuna kwa wao wanafikiria kwamba it is obsolete, it's old school. Na hawa watoto hawataki anything to do with old school. Eh, waona? Lakini ni sharti sisi sote tujue ya kwamba hayo maadili yaliyokuwa ya Kiafrika ambayo yanashikilia jamii pamoja lazima iweze kuendelea, kwa sababu tumeona changamoto ambapo the exotic culture hii ambayo watoto wanaipata kwenye mitandao. Sisi tulipokuwa tunakuwa, Amani, hatukuwa na ushoga, hatukuwa na hii lesbianism. Sasa hivi imekuwa hali ya juu. Lazima tujiulize swali, where did the rain start beating us?
Okay, asante sana Sifuna.
Yeah.
Nije kwako Lois. Sasa amezungumzia maswala ya maadili na nataka nifungamanishe na nidhamu, manake ni mojawapo ya maadili. Sasa wewe kama mzazi, angalia katika maendeleo ya kila mtu, mtu yoyote duniani, yani ikiwa utaenda kutangamana katika mazingira mapya, bila shaka kuna zile tabia ambazo unapata katika yale mazingira yale, na pia unaweza pia kuzirejesha nyumbani. Nasemaje kwamba wewe ni mzazi, mtoto wako unajua kwamba nidhamu yake ipo hivi. Ametoka leo ameenda shule, kule shule anapatana mazingira mapya kabisa, anatangamana na wanafunzi wenzake kutoka maeneo mbalimbali, jamii tofauti tofauti. Bila shaka akitangamana na mimi atajua mimi pia naweza kuwa nazungumza kwa sauti ya juu, atasoma tabia kutoka kwa mwingine, atasoma tabia nyingine kutoka kwa mwingine. Sasa hivi wapo nyumbani hivi, tunalikabili vipi suala la kudumisha tabia njema lakini pia nidhamu nyumbani? Manake kwa kweli alivyotoka wakati akienda shule, akirudi jioni baada ya muda, huwa unaona maendeleo ya tabia yanakuwa. Je, wewe kama mzazi upo nyumbani sasa hivi na mtoto wako, unashughulikiaje haya mambo?
Kwanza kabisa nitasema kwamba hiyo nidhamu hatutaiangalia tu upande ya kwamba nidhamu imezoroteka, kwa sababu shule hizi unapata kuna wale walimu ambao wamepewa hiyo nafasi ya kuzingatia discipline na nidhamu.
Ndio. Nidhamu. Ndio.
Na unapatanga mara kwa mara simu utapigiwa. Walimu hata wenyewe wakiona nidhamu inazoroteka watakutafuta we kama mzazi, muone tunasaidiana aje kuleta huu mtoto mahali pema.
Ndio.
Haya, hiyo bado itanipeleka, bado naangalia uzuri wa huo nidhamu in terms of mtoto sasa ameenda shuleni, anatangamana na watu. Kila mara ombi langu ni kwamba anatangamana na watu ili nidhamu ikuwe bora. Sasa Kenya ni nchi ambayo iko na inaitwa tribes.
Makabila.
Niliacha makabila niliacha zikiwa kama 42 nilipokuwa mwalimu wa historia.
Ni nyingi kidogo siku hizi.
Saa hizi sasa nikidhani zimeongezeka. Kuna wale Ilchamus, wale Makonde, wale zile makabila ndogo ndogo.
Kuna Wamakonde walioongeza. Ndio.
So unapata kwamba tunataka Kenya ambayo watu wanaweza, we call it tolerance, tunaweza toleratiana, uvumilivu.
Uvumilivu, kuvumiliana.
Na hiyo inaanza wakati ambapo tuko shule, mtoto anapotangamana na huyu mtu kutoka jamii ya Kikuyu, jamii ya Kijaluo, jamii ya Kitaita, anajua kwamba sisi wote na nidhamu ya hao watu ni tofauti na nidhamu yetu. Kama unapata atapata pale Taita watoto wako na nidhamu nzuri zaidi, wanaamkua wazee kwa adabu, alafu unapata labda kwetu kwenye ametoka unapata sisi tunaamka tu, maisha inasonga. So nafurahia kwamba kuna nidhamu ambaye nikiona nasema hii Ameipata shuleni.
Nasonga hivyo.
Hii napata kwamba anataka kusaidia kupika. Ananiambia anataka kuchoma mkate, namwambia utachomeka, ananiambia hapana, lakini Neema anafanya hivyo. So ni nidhamu mzuri, ni lazima tuambie walimu heko, tuambie shule heko. Na pale nidhamu mbaya ambapo inatokea sasa ni wale watoto ambao kutokana na kutokuwa na wazazi nyumbani. I call it the syndrome of the advantaged child. Huyu mtoto ambayo mzazi wake amempea kila kitu kulingana na mzazi, na kila kitu inamaanisha nimekuleta shule mzuri, nimekulipia hiyo school fees, shule zinapofungwa na kupeleka Maldives, anti kila mara ako kuhakikisha nguo zako zimeoshwa. Lakini mtoto kwa vile hana mzazi kwa karibu, unapata hakuna mtu ambaye anamkosoa, ama mzazi anaogopa kumkosoa kwa sababu mzazi anajua hata hivyo sikuangi. So nikimwambia kwamba nikimkosoa mtoto utapata anasema unaniambia hivyo na hata sijakuona wiki kama mbili. So mzazi kwa vile anajaribu kucompensate the fact that hakuangi, unapata anajiambia mtoto wangu sitamkosoa. Sasa hiyo shida inaletwa shuleni. Hiyo shida shuleni anatangamana na mtoto wangu ambaye nimejaribu sana kumlea kwa maadili mema. Na mtoto wangu sasa unapata kwa vile anaona huyu si ako na kila kitu na bado anaweza kufanya kila kitu ambacho anataka. Lakini mimi ambaye sina kila kitu inanisaidia aje? Wacha nianze kutohoa hizo tabia ambazo ako nazo. So hapo mtoto sasa anaporudi nyumbani, niwe kama mzazi uko keen aje? How keen are you to understand that mtoto sasa amebadilika? Mtoto sasa ameanza kubalehe na mtoto sasa ameanza kujibishana na seme msichana wa kazi na wewe na baba yake vibaya. So inapofika hapo ndo unaanza kujiambia, tunarudi kwa hiyo msemo wangu, samaki mkunje angali mbichi. Kwa miadili ya Kiafrika tunasema inahusika jamii, si hata tu wewe kama mzazi peke yake ambao una correct huyo mtoto. Tunarudi kwa zile enzi zetu ambazo hata jirani angekukosoa akwambie hapo unafanya vibaya. So as a society, si tu mzazi peke yake, kama hata mzazi wake hayuko, unahakikisha kwamba huyu mtoto ako kwa ile surrounding ambayo anapendwa na watu ambao wako karibu na yeye wanajua huyu ni mtoto wetu wa kesho. So tutasaidiaje ili tuhakikishe mtoto amelelewa vyema. So langu ni kwamba unahakikisha unaweza gundua hayo hiyo itilafu mapema sana.
Mapema.
Ukiacha iende sana tutachoma hiyo waya. Lakini kabla ichomeke tuirekebishe.
Tuirekebishe.
No.
Asante sana Lois. Anasema kwamba lazima tujue mapema hiyo waya kabla haijachomeka tuweze kuirekebisha ili tuwe na maadili mazuri miongoni mwa watoto wetu wanapokuwa likizoni.
Yeah.
Sasa Sifuna, Lois amezungumzia suala la kwamba inafika wakati mtoto anamwambia kwamba mama, nataka kuoka mkate, nataka kufua.
No.
Inamaanisha haya ni mambo na kazi za nyumbani na uwajibikaji wa wanafunzi wakiwa nyumbani. Unajua wakiwa likizoni, akimwona mamake leo akifua ama akianua nguo, atamwambia mama, nianue hii, anua, anaondoa ya kwanza. Kesho anamwambia nataka kuanika nguo, twende tufue, twende, anapeleka vitu kama hivyo. Anaona kwamba mama leo anapika chakula, anasema nakuja jikoni kuangalia.
Yeah.
Tunazungumzia uwajibikaji wa wanafunzi wakiwa likizoni. Kwa hakika ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaijenga familia, na licha kwamba vinaijenga familia, vinawakuza wanafunzi na kuwapa nidhamu njema wanapokuwa nyumbani. Hivi uwajibikaji wa wanafunzi hawa wakiwa likizoni, Bwana Sifuna, ufikie kiasi gani?
No.
Maanake kuna wazazi wengine, na si kwa ubaya, wanawaachia watoto kila kitu wakiwa nyumbani, na kwa kweli si kivyangu nahisi kwamba si sawa.
Kila kitu.
Maanake ukumbuke mwisho wa siku huu ni mwanafunzi yupo nyumbani, atahitaji pia kudurusu vitabu vyake.
No.
Uwajibikaji wa wanafunzi wakiwa likizoni.
Tulipoanza kipindi nilisema kwamba mazingira nyumbani lazima yawe mazingira ambayo yanaweza kumweka mtoto katika nafasi nzuri, ile safeguarding child care. Na unapozaa mtoto, si kwamba huyo mtoto anaposema mwenzangu hapa, huyo mtoto si wako tu, Sam. Huyu mtoto ni wa jamii na huyu mtoto ni wa global community. Kwa hivyo wajua mimi sheria sijui sana, lakini utapata kwamba hata mzazi unaweza fungwa na sheria iwapo unamdhulumu huyo mtoto katika mazingira ya nyumbani. Wajua wazazi wengi wamekuwa wakilalamika, tunapolalamika tunaita wazazi shuleni, njoo tujadili tabia ya mtoto wako. Anapokuja wengine wao wanaegemea upande wa mtoto. Wajua tunapitia changamoto kubwa sana tunapozungumzia tabia ya mtoto haswa shuleni. Wazazi wengi Ambao utapata ya kwamba mtoto hata amewashinda kule nyumbani hawezi ongea, eh? Kuna visa kama hivyo, mtoto amemshinda mzazi kabisa. Hata wengine wao sasa hivi wameshawapeleka kwenye tuition center, hawapo nyumbani, wanakaa siku moja tu mbili, jamaa wewe hatuwezani wewe, waona.
Hawataki wakae nyumbani, ni mzigo. Ni mzigo. Ni mzigo.
Sasa lazima tujiulize pia wewe kama mzazi, kwa sababu hawa wanafunzi wanakaa mimi nimefanya hii hesabu karibu 3 quarters. Kiswahili 3 quarters sijui ilikuwa thuluthi ngapi ile?
Thuluthi tatu.
3 quarters of the year ya mwaka wako shuleni, wanakaa tu robo, a quarter of the time wakiwa nyumbani. Lakini sasa hivi utapata wazazi washaanza kulalamika kitambo.
Wiki ya pili hata haijaanza, hata haijafika katikati.
Ya pili washachoka mjomba, washachoka, shule zitafunguliwa lini? Huu mzigo utuondokee.
Lois atakuwa atuambia.
Utapata kwamba ndio it takes a whole village to raise a child.
Ndio.
Hiyo tunaelewa. Lakini huyu mtoto anapokuwa nyumbani, wewe mwenyewe unamlea vipi? Utapata kwamba familia nyingi haina hata mazungumzo, Bwana Sam Amani. Ile tu mimi nakumbuka tulipokuwa tunakuwa, ilikuwa kama wiki moja itapita hivi, ya pili kuna kikao baba au mama ataita na kila mtu atazungumzia kwenye agenda ile table. Tunaleta ile family now issues, Huyu kafanya nini? Kama familia tunataka tufanye hiki au kile. Haya mazungumzo hayapo. La pili, utapata kwamba tulipozungumza, yes, wazazi wengi kabisa hawajui watoto wao wanapitia hali ipi. Hii mental health and mental issues, unajua kuna dhana ya kwamba watoto eti kwamba hawapitii mental issues. Utapata ya kwamba a lot of people, a good size percentage ya watu ambao wanapitia changamoto za kiakili na mental issues ni watoto pia. Lazima tujue ya kwamba watoto wetu pia kuna hizo triggers ambazo huenda zikawatia katika hali ambayo si sawa. Na aliposema mwenzangu, this is a very critical age, between 0 na 9 years. Unapompoteza mtoto katika hiyo nafasi, basi amepotea.
Mwelekeo bora.
Kwa hivyo changamoto yangu kwa wazazi wote, kama ni kuongelesha mtoto, tafadhali, especially hawa ma teenage wanaelekea puberty, hawa ni watu pia wako kwa identity crisis. Muongeleshe kama mtu ambaye amekuwa mtu mzima. Kama kuna changamoto, ita mtu. Niliposema Sam Amani, katika disjointed families, tuseme ya kwamba pengine single parentage, unapoona pengine kijana mvulana ameanza kubaleghe na pengine baba hayupo, pengine kafariki au pengine yupo katika mazingira ya single parentage, tafuta hata mjomba au ili aweze kuwa na ile father figure relationship. Anaposikia hiyo sauti ya mwanaume amwelekeze aseme. Mimi kuna kitabu nilikiandika siku moja, kinaitwa From Boys to Men. Kuna ile conversation ambayo tu kijana mvulana atakaa na mwanaume wazungumuze, amwambie baba, hapa sasa umekuwa ni kijana mkubwa na maadili na responsibility ni hivi na hivi.
Hivi na hivi.
Kuna ile conversation ambayo mtoto msichana, nazungumzia pengine wewe ni baba, mama kaondoka, pengine hayupo, una watoto wasichana, tafuta dadako, tafuta shangazi aje akae na wasichana aweze kuwazungumzia ya, mambo yao watazungumza faragani.
Aje azungumze naye. Ndio. Kuna mambo yao atazungumza, wataelewana.
Sasa ile ndio the lacking link, Sam. Utapata hawa watoto sasa wameona kwamba kutoka katika jamii sina mwelekezi, sina role model, nitatafuta wapi? Si lazima watatafuta kwingineko, na kwingineko si kuzuri.
Kweli.
Kwa hivyo sisi kama waelekezi tujue ya kwamba ile hali ya kuongea na mtoto mara kwa mara ukimuhimiza, ujue huyu mtoto anapo, mimi huwa nasema hivi, unapata peleka mtoto shuleni, aende shuleni akiwa amesign individual contract, ajue ya kwamba mimi naenda shuleni nikiwa Katika kwa sababu changamoto ambazo tunazipata muda mwingine, Sam, hawa watoto wanapoingia katika mob psychology wanafikiria wakiwa katika kundi kubwa, lakini hitilafu inapotokea hawajui ya kwamba hata sheria, huyu mwanasheria, you will be held individually culpable. Waona? Na sasa hivi tunapozungumza hapa DCI, unajua hii certificate of good conduct, hawa jamaa sasa hivi wanaangalia tabia na mwenendo za hawa jamaa.
Wanafunzi kutokea umri gani?
Naam, kutokea umri tu wanapokuwa shuleni hivi. Sasa hivi wanawafanyia profiling mdogo mdogo tu. Huyu jamaa atakapoenda ku apply ile good conduct ataambiwa kwamba you're not eligible. Waona?
Nanikumbusha mbali sana.
Wapi huko?
Wakati nikiwa shule ya upili, kuna kitendo kilifanyika shuleni.
Naam.
Halafu kisha kukaja maafisa wa polisi wakatuambia mnachokifanya leo hii mtakiona kwenye karatasi zenu. Sasa tukashtuka, kwa nini? Ndio haya sasa mnazungumza.
Si ndivyo? Sasa jukumu la kuwa a good citizen lazima lianze mtu anapokuwa shuleni. Ukuwe mwanafunzi mzuri, msichana mzuri, mvulana mzuri, unapopata ile, mimi wanasema it defeats logic, and this one allow me to put it in English. It defeats logic to get an A plain in whatever you're doing, an A star, but to get a very mediocre grade in the mannerism and behavior. Kwa sababu most of the employers sahi wanaangalia huyu jamaa, is he an integrated social being? Haya maneno mengine tunaweza funza, skills and nini tunaweza funza, lakini kama wewe desturi zako na maadili yameoza, hamna hata shirika la Standard Media hili, it will not have a trust in you.
Tunaweza saidiana mbele mbele, maadili yameoza, hawezi kuandika.
Waona? Kwa hivyo tunapowaelekeza sasa hivi, na hatusemi tu kwa watoto wakiwa pengine primary, secondary, hata vyuo vikuu, lazima the premium yenye tunastahili tuweke ni maadili mema.
Aha. Umezungumzia swala hapo la afya akili ya wanafunzi, ukazungumzia pia swala la uwajibikaji wa wazazi. Sasa nije kwako Lois, hivi tunapokuwa pale nyumbani sasa hivi likizo, tunajiweka katika nafasi gani katika kuhakikisha kwamba ili wanafunzi hawa basi wasikumbwe na ile tatizo ambalo mmelitaja, afya akili ya watoto, ile kuwapa kazi kupita kiasi. Unakuta mtoto anaamka anafagia kule nyumbani, ukiangalia kule mazingira mashinani, mtoto anaamka asubuhi anafagia, mchana anapika, anaenda alime, kuna kuchunga mifugo, kuna kurejea tena, mambo mengi ambao wanasema kwa mara nyingi yanachangia watoto hawa na msongo wa mawazo, lakini pia afya akili.
Aenda alime mifugo.
Hivi kwako wewe kama mzazi, unaweza waambiaje wazazi ambao mara nyingi huachia majukumu yote watoto?
Kabla nijibu hata kama mzazi, maybe itakuwa rahisi nikijibu upande wa mimi sasa kama wakili. Siku zote tunasema children rights. Mtoto ana, nahitaji kwa Kiswahili, ako na rights, ako na haki kama tu vile mwanadamu mwingine yoyote.
Haki, ana haki nyingine.
Just because mtu amezaliwa kama mwanadamu, ako na ile inherent right. Hivyo ndio kimombo wanasema pale kwa zile documents za United Nations. As a human being you have an inherent right to enjoy all rights. So hiyo ina include hata mtoto. Na sana sana mtoto ndiye anapewa hiyo kipaumbele, na ndio maana hata kwa police station zetu sasa hivi tunapata wako na child protection unit as opposed to vile tulikuwa tumezingatia sana gender violence unit.
Ndio.
Sasa hivi sasa police stations zimeambiwa lazima pia wakuwe na ile nafasi ya children ndio waweze kuangalia zile haki za watoto. So sheria inasema mtoto kila wakati ambaye ako chini ya miaka 18 anafaa anahakikisha mzazi anahakikisha kwamba huyu mtoto anaweza pata haki zake. Hiyo ni haki kwa chakula, mazingira bora, afya na hiyo afya ndio sasa kwa generation ya sasa tunasema afya ina include hata mental health.
Ndio.
Tuhakikishe mtoto hawezi kuwa na mental health breakdown. So kama mzazi nahakikisha aje kwamba mimi naelewa kwamba sheria, naelewa kwamba huyu mtoto ako na haki, na hata sidhani inahitaji mtu really kukuwa wakili ndio uweze Kuelewa kwamba mtoto ako na sheria. We kama mzazi ambaye ulizaa mtoto, huwezi taka mtu amdhulumu. It's the natural instinct. Hata mnyama ambaye amezaa mtoto anajua hivyo. Ndio maana simba unapokaribia mtoto wake, the first instinct ni kukuattack wewe.
Ndio.
Sasa hivyo tuendelee, sijui mbona wanadamu tunasahau hiyo, na sasa unataka kumfanya mwanafunzi mtoto akae ni kama yeye ni mzazi kama wewe. Kuna wakati nimeona kwenye televisheni mtoto ambaye ako na miaka 13 lakini ni yeye anashughulikia kila mtu katika hiyo familia. Mama anazaa tu akiacha watoto, anazaa anarudi shughuli zake. So unapata tunapofika hapo kama wazazi, ni mimi sasa kama mzazi nijiangalie, nijiulize, huyu mtoto mimi nikiwa na miaka 8 ningeweza kufanya vitu kama haya. Mimi kama saizi niko na hiyo miaka yangu 30 na bado siwezi hata fanya kitu kama hiki ama hiki. Mbona nataka mtoto ambaye ni mtoto aache utoto wake aanze sasa kukua mzazi ama aanze kuwa mtu mzima? Na ndio maana mimi ushangaa mzazi akiambia mtoto wacha utoto. Ataachaje utoto na yeye sasa ndio mtoto.
Wakati yeye ni mtoto.
Sasa ni sisi tumuelekeze, umwambie hapa sasa haifai hivi.
Haifai hivi, inastahili hivi.
Kwa sababu naye akianza kukua kama mtu mzima ndio tunajipata sasa kwa hizi kesi kama za watoto kuchoma hivyo shule, tunajipata na kesi za watoto kutangamana na kuanza kukua katika hizi relationships ambazo tunapata mtoto amezaa mtoto. Hivyo sasa ndio tunahakikisha kama mzazi, mimi nahakikisha anaweza kaa na marafiki zake, kama ako na madada ama na mandugu, wanaweza ongea, mtu aseme shuleni ni nini inamsumbua, kwa sababu saa zingine unapata haizi kuambia wewe kama mzazi.
Ndio.
So hakikisha na wewe unakuwa marafiki nao marafiki zake, ndio atakwambia tuseme Ella hayuko vizuri, Ella labda anapitia changamoto hii kwa sababu mtoto labda amekuogopa. So also tunajiuliza, umeweka zile open communication ama wewe ni ule mzazi ambaye ukifika kila kitu kinatulia, kila mtu ananyamaza? So mi kama mzazi ndio nihakikishe mtoto wangu sitapata kwamba ni mtoto wa A lakini kiakili hayuko sawa. I ensure that there is open communication between the child and myself. Na hiyo inahakikisha pia kwamba si tu kusikiza, unasikiza ili upeane suluhisho, si tu kusikiza alafu mwambie sawa. Ni tunawezaje kufanya kazi pamoja ili mtoto awe mtoto mwenye hekima na busara katika jamii.
Asante sana Lois. Bila shaka mtazamaji, ni mjadala kuhusiana na wanafunzi wakiwa likizoni. Tunaangazia changamoto za wazazi na walezi wanafunzi wakiwa likizoni. Ni baadhi tu ambao tumeweza kujadili hapa, lakini tunakwenda pumzikoni. Tukirejea tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. Msimu wa likizo, inasemekana kwamba wazazi hutumia fedha nyingi zaidi kwa kuwa wanafunzi huwa wapo nyumbani, wana mahitaji mengi. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tukirejea tutakuwa tunazungumzia gharama kwa wazazi, hasa kwa wanafunzi wakati wapo likizoni, lakini pia tutakuwa tunazungumzia sasa usalama wao, maanake kule mashinani kuna suala ambalo hata Rais William Ruto alizungumzia hivi majuzi kuhusiana na disco, matanga, vitu kama hivyo. Tutakuwa tunazungumzia hapa, ambapo hizo ni miongoni mwa zile changamoto ambazo wazazi wanapitia wakiwa kule nyumbani, hasa mashinani. Kwa sasa turuhusu tupate tama la maji, tukirejea mengi zaidi. Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho ya Yanayojiri. Kumbuka tunazungumzia masuala ya wanafunzi wakiwa likizoni. Tunaangalia changamoto za wazazi na walezi wanafunzi wakiwa likizoni. Studio nipo naye Luis Achayo Baraka ambaye ni mzazi lakini pia ni wakili. Nipo naye pia Otoa Sifuna ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu papa hapa studioni. Tunazungumzia masuala haya. Awali kabla tuelekee mapumzikoni, tulikuwa tumegusia swala la kwamba sasa usalama wa wanafunzi wakiwa pale nyumbani likizoni sasa hivi. Angalia mzazi unakwenda kazini saa 2 tulivyozungumza, unarauka kazini saa 2 na maana utaamka kitu kama saa 12 asubuhi, upo kazini kuanzia saa 2 mpaka jioni. Huku nyuma hujui mtoto wako, labda hata kama uko na msichana wa kazini pale, lakini pia msichana wa kazi pia ana majukumu mengine pale kazini, japokuwa mojawapo ni kumfuatilia mtoto, lakini huu muda huu anaweza anaweza pia kuondoka na kutoka nje. Usalama wake ukoje? Bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunazungumzia baadaye, lakini kwa sasa hivi naarifiwa na mwelekezi kwamba tuelekee kwa mwanahabari wetu Haman Kamariki atufahamishe kuhusiana na taarifa ambayo amekuwa akifuatilia, kama sijakosea ni mahakamani. Ndio tunavuka moja kwa moja kwa Haman Kamariki kutufahamisha kinachoendelea.
Asante sana Sam Amani. Nipo katika mahakama kuu ya Milimani ambapo kumekuwako na kusikizwa kwa kesi huku mashtaka Au upande wa mashtaka ukitaka wale ambao ni wahusika au wale ambao ni wanatajwa kama wale ambao wanachunguzwa kufuatana na mauaji hayo ya Daktari Victoria Mutiso ambaye ilitokea mwaka labda tuseme mwezi jana. Lakini wale ambao ni wahusika watatu wamefikishwa mahakamani leo, huku wale ambao ni upande wa mashtaka ukitaka upewe nafasi ya siku 30 kuweza kuendelea na uchunguzi wao. Walifikishwa mahakamani mapema leo asubuhi wakiwa wameandamana na polisi pamoja na wale ambao ni maafisa wanaofanya uchunguzi, na walipofika katika eneo hili wakataka wapewe nafasi hiyo ili waendelee na uchunguzi. Baadhi ya vitu ambavyo wameweza kusema ni kwa nini washukiwa hao watatu, akiwemo yule ambao ni afisa wa polisi ambaye kwa sasa anakisiwa kwamba yeye ndiye aliyepiga risasi huyo daktari ambaye alifariki katika barabara hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo yule afisa amefikishwa leo mahakamani akiwa ameandamana na washukiwa wengine wawili, na hao wengine wawili ni mmoja ambaye alikuwa anaendesha gari aina la Prado ambaye aliweza akaliziba gari la Uber ambalo lilikuwa limembeba mwenda zake, na kisha mwingine ambaye amefikishwa mahakamani ni yule ambaye alikuwa anatumia pikipiki, anasemekana kumbeba polisi huyu ambaye alipiga au anadaiwa kupiga daktari huyu risasi, kumfikisha katika eneo la tukio na kisha baadaye kuondoka katika eneo hilo na kumchukua tena kutoka katika eneo hilo. Kwa hivyo wale ambao wanahusika na kesi au wale ambao wanachunguza kesi hii na wale ambao wanasimamia mashtaka walikuwa wamekuja hapa kuomba siku 30 ili waweze kuwazuia hawa watatu. Wamepeana sababu kadhaa ambazo zimefanya wao wakaweza kuweka ombi hilo la siku 30. Mojawapo ni kwamba inasemekana kwamba mambo haya yameweza kuangaziwa sana katika vyombo vya habari, na hivyo wale ambao wanahusika na mashtaka haya wakasema kwamba huenda hawa wakiachiliwa kwenda nje wanaweza kabiliwa na wale ambao ni wananchi na kisha labda wakadhuriwa au kuuawa. Pia kuna sababu nyingine kwamba mmoja wao ni afisa wa polisi ambaye pia inasemekana akiachiliwa anaweza itilafiana na uchunguzi wa kesi hii. Na pia kuna sababu nyingine tu ambazo zinasemekana kwamba huenda bado wale ambao ni, au sio kwamba huenda, ni kwamba wale ambao ni wasimamizi wa mashtaka bado wanaendelea na uchunguzi pamoja na vitengo vyote vya polisi, vitengo ambavyo vinahusika vya polisi, wakisema kwamba hawa wakiachiliwa huenda wakaweza kuhitilafiana na uchunguzi wao. Kwa hivyo wakaweka ombi hilo kwamba mahakama iweze kuwaruhusu kwamba waendelee na uchunguzi na hawa waweze kuwekwa katika vituo vya polisi. Labda kitu kingine ambacho kimeweza kujitokeza leo ni kwamba kando na wale kuomba au wale ambao ni maafisa kuomba siku 30 kwa ajili ya kuwazuia hawa, wameomba pia hawa ambao ni wanashukiwa kuwekwa katika korokoro tofauti tofauti, kuwemo na ile ya Gigiri. Mwingine akasemekana kwamba atapelekwa kule katika eneo la Ruaraka ambapo polisi huyu ambaye anaaminika kwamba alipiga Daktari Mutiso risasi atawekwa katika kituo cha Ruaraka. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu yale ambayo yamejiri katika mahakama leo, lakini pia wale ambao wanashutumiwa au the suspects katika lugha ya Kiingereza, washukiwa hawa hawakuweza kukataa ombi hilo la wale ambao ni waendeshaji wa mashtaka. Kwa hivyo wanasema walikubaliana na ombi la waendeshaji mashtaka kwamba waweze kuwekwa korokoroni kwa siku 30, na baadaye yule ambaye ni hakimu akaweza kuamuru kwamba waweze kuzuiliwa kwa siku 30, kesi hiyo ikitarajiwa sasa kutajwa siku ya 10 mwezi ujao. Herman Kamariki kutoka hapa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi.
Nam, asante sana Herman Kamariki kwa tathmini hiyo kuhusiana na kikao cha mahakama ambacho washukiwa hao wa mauaji ya Daktari Victoria Mutiso wameweza kufikishwa mahakamani. Umetueleza kwamba bila shaka upande wa mashtaka umeomba washukiwa hao waweze kuzuiliwa katika korokoro tofauti tofauti, lakini pia kumbuka upande huo mashtaka umeweza kuomba siku angalau 30 kuweza kuwazuilia na kukamilisha uchunguzi, ikidai kwamba ili kuwaruhusu hasa afisa wa polisi kurejea tena kuwaruhusu itatatiza uchunguzi ama itahitilifiana uchunguzi, lakini pia usalama wao watakaporuhusiwa. Kwa hivyo upande wa mashtaka umeomba siku hizo 30. Hapa studio tulikuwa tunazungumzia swala zima la wanafunzi wakiwa likizoni, tukiangazia changamoto ambazo zinawakumba wazazi wanafunzi hawa wakiwa likizoni. Tulikuwa tunazungumzia swala la usalama kwamba wewe ni mzazi umeenda kazini, huku nyuma nyumbani kweli yule, hata kama upo na msichana wa kazi, lakini katika ule muda wote, si kwamba muda huo wote msichana pia atakuwa anafuatilia sana mtoto. Utakumbuka wapo watoto ambao wametekwa nyara, wamepotea katika mazingira tatanishi, licha ya kwamba nyumbani kuna wafanyakazi wa nyumbani. Wazazi wanapokwenda shuleni wakirejea wanapata taarifa kama hizi. Sasa hili ni suala ambalo nitakuja kwako moja kwa moja Lois, tupo na dakika kama 10 hivi, kama 8 hivi hivi tunafanya kama mzazi unamhakikishiaje usalama mtoto wako wakati wewe Muda wa kuwa yupo kwenye likizo utakwenda kazini, lakini pia utarejea jioni nyumbani, na pia kuna msichana wa kazi. Usalama wa mtoto huyu wakati wa likizo upo namna gani? Maanake hata kule mashinani kuna maswala pia, kampeni zimeanza, sati zimeanza, lakini kuna mikutano ya hadhara ambayo inafanywa na viongozi, lakini pia kuna shughuli mbalimbali za kijamii nyumbani. Tumezungumzia kuhusiana na disco, vitu kama matanga, vitu kama hivyo. Usalama wa mwanafunzi katika msimu huu upoje?
Asante sana kwa swali hilo nzuri. Kwanza kabisa nitasema kwa wale wazazi ambao kidogo wana mapato ya juu, utapata wengi wanaweka hizi kamera, CCTV kamera kwa nyumba. So wakati uko kazini unaweza tu angalia kutoka umeiconnect na simu yako. So unaangalia, unaona, unajaribu kuangalia nani ako wapi, huyu mwingine ako wapi, nani ako wapi. Immediately una notice kwamba mmoja wao hayupo, inakuwa rahisi kufuatilia papo hapo. Number two, tunasema out of sight, out of mind. Lakini kama mzazi unapokuwa kazini, inafaa kila mara unakumbuka umeacha watu nyumbani. So unapopata zile mnaziita hizo break katikati, labda saa 4 wakati wa chai, saa 7 unapiga tu simu nyumbani, unafanya hiyo video call. Again, tunashukuru mtandao kwa vitu kama hizo ambazo labda wazazi wetu wangeweza fanya siku kama zile za kitambo, lakini unapata hizo siku hata usalama haukuwa umezorota kama sasa hivi. So sasa hivi now that tunajua usalama umezorota, unahakikisha wewe sasa ndio unapiga hizo simu, unasema, unafuatilia, unasema, unaambia msichana wa kazi nataka kuona, na pia unaambia msichana wa kazi kile ambacho kimekuleta hapa kwa sana ni hao watoto.
Unafuatilia mtoto wangu.
So saa zingine unapata wewe kama yule ambaye umeandika hao wafanyikazi, unataka mtu afanye kazi nyingi sana, unataka nyumba ikue hiyo iko safi, iko nini, lakini swali langu ni umemleta hapo kwa sababu ya watoto. So siku zote unamkumbusha kwamba kama watoto wako sawa, hizi mambo zingine tutafuatilia. So pia ukuwe ule mtu ambaye uko na ile utu na unaweza kuwa na hisia na ujue huyu msichana wa kazi pia amechoka na inafaa afanye mambo mengine. Kama si hivyo pia kuna hiyo sasa kuwork na hizo police station ambazo ziko karibu na nyumbani. Ikifika sasa usalama, mtoto hayupo, very fast unaenda una report, alafu uchunguzi unaanza immediately. Tusi assume kwamba bado unangoja jioni. Sasa ikifika saa 2 ndo unagundua huyu mtoto kabisa hajakuja. Mamangu siku zote alisema kuku isiingie kabla we mwenyewe hujaingia hapa. So ikifika saa 11, saa 12 jitokeze, jiulize mtoto wako wapi, si kungoja saa 2 za usiku.
Kuku isiingie kabla hujafika hapa.
Ulale kwenye upo sasa.
Wazazi katika wakati huu, nikupe dakika nyingine kama mbili hivi kabla twende kwa Sifuna. Wakati wa likizo, wazazi wengi wanasema kwamba shule zifunguliwe tu, angalau shule zifunguliwe, warudi tu shuleni, tumechoka. Sitaki kutumia hilo jina, ningesema wanakula, lakini acha nisitumie. Wana mahitaji mengi sana. Kila nikibeba kibeti nikienda shopping wapo na mimi, wanaokota kuokota okota kwa supermarket. Gharama mnamudu vipi wakati wa likizo?
Kwa hakika hilo nalo ni changamoto sana sana katika jamii na uchumi ambayo tunapitia kwa sasa hivi. Gharama ya maisha imeenda juu sana, na pia ushuru haitupi nafasi ya kupumua. Kidogo leo uko na shilingi 80, kesho kesho unasikia tena kuna tax ingine serikali imeongeza. Kwa hivyo unajipata kama mzazi, na ni sana sana ukijipata pia wewe ndio mzazi peke yake, unajipata majukumu ni mengi, watoto labda pia ni wengi. Na sasa swali ni ukweli tunataka shule ifunguliwe kwa sababu ukikumbuka umelipa school fees including mpaka hiyo wakati ambao wako likizo na mpaka walikuja hata half term. Hata mimi husema hizo midterm zitolewe, watoto wabaki tu shuleni.
Kwa nini tena?
Kwa sababu gharama vile jinsi ambavyo unaweka gharama sasa ni kwako, ni wewe utajua sasa watakula nini, lakini kama hawapo unajua ukishatoka asubuhi mpaka jioni, na hata unaweza kosa kukula, lakini wakiwa wapo ni wewe na wewe
Ndio.
Lazima.
lazima. So sitasema tuko na suluhisho, ni kukubali kwamba ni watoto lazima wakule, ni tunapambana na hali yetu, na ni haki yao, so tunapambana tu na hali.
Ndio. Na ni haki yao. Sasa Sifuna, nije kwako tena.
Naam.
Sasa tumezungumza haya yote 9, lakini 10 sasa ni kwamba mwisho wa siku yule mwanafunzi pale nyumbani anahitaji kupata haki zake, lakini pia asome, adurusu vitabu, lakini pia awe na maadili mema.
Naam.
Hivi kauli yako ya mwisho katika mjadala huu ni ipi?
Nitasema kwamba mtoto mleavyo jinsi akuavyo. Utapata kwamba mimi katika research yangu nimejua kwamba kuna wazazi aina mbili. Kuna mzazi mmoja ambaye amehakikisha kwamba mtoto wake anakuwa katika mazingira ambayo anajua mamangu, uwezo wangu unafika hapa. Akikwambia hakipo, hakipo. Kuna mzazi mwingine ambaye anadekeza mtoto sana. Waona? Anataka kujionyesha kwamba mimi na mtoto wangu. Hawa watoto lazima pia wajue ya kwamba kuna uhalisia wa maisha.
Wa maisha.
Naam. Si kwamba eti kila anapokuambia "I need this" anapata ni instant.
Unampe.
Hawa watoto wanapokuwa katika hali kama hiyo, wafike hali ambapo huenda wanasema maisha kangaja huenda yakaja.
Maisha ni kangaja huenda yakaja.
Naam. Sijui kama sasa anapofika pale pengine ameenda chuo kikuu, baba hayupo, mama hayupo, na hii instant gratification haipo, atafanyaje? Lazima pia tujenge uhalisia katika maisha. Huyu mtoto ajue kwamba hata akiwa 3 years, akiwa 4 years, ajue ya kwamba baba anapokuambia ngoja, kuna there is a, hata katika Biblia wanasema hivyo, the three kind of responses, wait a little bit. Kwa hivyo wazazi, changamoto yangu kwamba ni wahimize ya kwamba leeni watoto katika uhalisia, isikuwe kwamba unajua sisi wenyewe tumefake maisha sana, fake it until you get it. Tusifake katika maisha ya watoto wetu.
Kuwalea watoto. Aha. Kuna msanii mmoja aliimba kwamba unapoomba unapewa unachostahili, si kile ambacho unataka. Na kama kipo utapewa, kama hakuna utaambiwa usubiri.
Naam.
Nafikiri umeyazungumza haya. Asanteni sana kwa kuja. Bila shaka dakika ni kama tumekamilisha kipindi sasa hivi. Lois Achayo Baraka ni kushukuru, lakini pia Otoa Sifuna ni kushukuru sana kwa kuja kuzungumzia masuala haya ya wanafunzi wakiwa likizoni. Bila shaka ni kipindi ambacho wazazi inapaswa wakitumia vizuri katika kuendeleza ule mwendelezo mwema wa maendeleo ya ukuaji wa watoto wanapokuwa nyumbani, ili waweze kupata masomo, waendelee kusoma wakiwa nyumbani, lakini pia waweze kuwajibika wakiwa nyumbani. Maanake mmesema kwamba maisha ya mwanafunzi si darasa peke yake, bali pia kuna maendeleo yale ambayo ni ya mambo ya kijamii, tunasema social life na mambo mengi zaidi. Asanteni sana. Dakika ni 50 baada ya saa 6. Mtazamaji, utaturuhusu tukamilishe kipindi chetu cha Yanayojiri kufikia sasa hivi. Jina langu ni Sam Amani, ni kutakia utazamaji mwema katika vipindi vyetu vijavyo. Kwa heri.